Mie sikuachi, mimi sitakuacha. Pourquoi? Parce que je t'avais vu en vision. Haleluya! Nilikuonaka kundoto ile siku kubana watu walikuwa wanashuka, nilikuonaka, sitakuacha. Malaika anamwambia Peti, busiku si bunakucha, uniache. Anamwambia bongo vye ile siku mu vision mwenye nilionaka njoo weye, sitakuacha. Haleluya! Ambia mwenye pembeni yako, usikubali kuacha neno la Mungu. Dunia ikutikise, dunia ikupige vita gesi inataka, lakini usikubali kuacha neno la Mungu. Hata bote baseme kipasteri kishalati, ule dada ni msharati, ule frere ni msharati. Kama ni kweli utubu na uungane na Mungu. Na kama ni bongo, usikubali kuacha Bwana. Haleluya! Tia kichwa, haleluya, tia kichwa kwa vision. Ninajua ya kwamba dunia ipende isipende, mimi baba yenu, hata hii dunia yote ikamate kamba inifunge hapa njoo hata panda, lakini kama huku kuko vision batapanda na kufika katikati, kamba itakatika, batatupika chini, na mie nitaenda. Sema mimi nitaenda. Yo, sema mimi nitaenda. Onade vision, kuwa mtu wa vision. Kama uone mbali, hautaenda mbali. Vision yako naiweka tu chutu ya maziba ya banamuke, njo vision yote ulitie. Ukapita hapa hivi, niko hapa hivi, mko nakuyaka hapa kwa maombi make mwote mnakuwa mabibi yangu sasa. Nako pale niko celeb. Sema mlozi we. Wapo duniani wenye kuweka kazi ya Mungu inakuwa fasi yao ya hoteli. Hata shetani iko na kushangaa. Haleluya. Shetani iko na kushangaa kujiita kujina ya Mungu na kumbe unafanya kanisa kuwa hoteli, kazi ya Mungu kuwa botike, paske hauna vision. Haleluya. Siku Yakobo alipata vision, alikutana na malaika, akaona ya kwamba kundoto ya kipandio nilionaka malaika. Njoo usinidanganye hapa sema nikuache. Mungu akubariki mtoto wangu. Usinidanganye hapa sema nikuache. Sitakuacha mpaka unibariki. Kamatana na neno la Mungu. Mwambie mwe pembeni ase kamata neno ya Mungu. Muneno ya Mungu ndio mko baraka yako. Acha baseme, lakini we kamata neno ya Mungu. Hata banitukane kapastari kazinifu ni sawa, lakini saida alifanya mimi niache nitoshe jiwe kwa kichwa yangu. Haleluya! Sababu vyenye jiwe liko linanionyesha ni tofauti na shuhuda zenu. Haleluya, haleluya! Weka kichwa kwa jiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukikuwa na kichwa kwa jiwe, ukikuwa na kichwa kwa jiwe, hautakonte juu ya materiel, juu ya vitu hivi vya kimwili, hautakonte. Yakobo alikuwa anafanya vile vyote juu apate. Me probleme ni gani? Alipata, kisha kupata akakuwa na mangombe maelfu, makondoo maelfu, lakini sababu alikuwa na vision, ile siku anakamatana na malaika, anamwambia sema, malaika, sitakuacha kwa mimi kukuacha hapa mpaka unibariki. Leo dunia nzima inaona sawa vile kubarikiwa ni kuwa na dolari, kubarikiwa ni kuwa na franka. Oh, vraie benediction, baraka ya kweli ni kuvunja kiungo, ubakie na kilema. Woga na kilema, uliingia msinifu na ungali na zini, sema yu. Uliingia mwizi na ungali naiba, sema yu. Uliingia msharati mlevi na leo ungaliko nalewa, sema yu. Mlozi we nikamie.
Niko mie, niko pastor mie, niko mhubiri mie, niliaminiaka tangu miaka fulani. Shetani anajua hiyo. Shetani anakimbia mtu mwenyewe kukichwa kuko nini? Jiwe. Ya. Haleluya. Jiwe kukichwa. Mwambie mwe pembeni asema kenye kukichwa yako ni nini? Angalisha. Angalisha. Tia kichwa chako juu ya jiwe. Na ukatia kichwa juu ya jiwe. Paulo anasema niko nafurahia sheria ya Mungu kwa mtu wa ndani, lakini nje kumwili niko nasikia vita ingine. Ukitia kichwa kujiwe, kuko sheria moya itakuwa kuyaka kupinga kusudi itoshe kichwa kulijiwe ikutilie kusema. Ndio vile makanisa leo inaanza autoriser zambi. Sababu ni gani? Kulijiwe kukichwa hakuna lijiwe. Njo benye na babibi bawili banakuwa napita mkutubiria. Njo na weye swadiza mtumishi msinifu moya mwenye na batoto bako banakujua. Uko napita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema toka pale. Sema toka pale. Ese kusema vile ni kunikosea. Hata mimi mwenye kusema hapa, kama mnajua sasa jiwe aliko kukichwa. Tia kwa simama kote. Toka kule. Toka kule. Pourquoi tu es distrait? Sema simama useme toka kule. Hatuna lazima. Oui. Mnaniona mimi? Mimi njoo. Niko na makanisa et même en Amérique, hein, j'ai des églises là-bas. Est-ce que ça nous fera quoi? Itafanya nini? Simama useme toka kule. Nikiangalia kukichwa, mimi nakuta ni kusema, lakini hakuna jiwe. Haleluya. Sasa bengine njoo hivi niko mkoti. Kakoti kangu haijapoka kanapasuka. Lakini vision iko ya vitu vya Haleluya. Haleluya. Tunapita pa. Vala bilato vya $500. Koti ile ni ya $200. Sema njoo ifanye nini? Simama mwambie toka kule. Haleluya. Haleluya. Tia kichwa. Tia kichwa. Ubache baseme, mewe kichwa kyako kisitoke kulijiwe. Ya mtu mwenye angesikia angesimama anasema amen. Haleluya. Haleluya. Sikia, acha bakusemee. Mewe kamatana tuna Yesu. Mtu mwenye kuwa na kichwa anatia kujiwe. Ile siku kisha Yakobo kupata vision. Vision ikamwambia sema Shibuzu, shunani kama ulimkoseaka Esau, kwenda ukamulombe huruma. Kuna batu balikukosea lakini habayajikuta. Tena biko banaenda banashante mumugini, tunamkwamisha. Alikuwa anazania na yeye anapata. Na yeye anapata. Usibaone hapo. Probleme ni gani? Kufichwa akuyakuwa jiwe. Ya ausikie. Siku Yakobo aliona ndoto ya kipandio, ye mwenyewe bila kutumwa na mtu, akapata uamuzi asema nitamutafuta Esau kwenye iko, sababu nilimkoseaka. Akaenda iko nenda anamtafuta. Mwambie mwe pembeni yako asema benye kukuteta leo batakutafuta kukulomba huruma kesho. Benye kukusarau leo batakupatia heshima kesho. Probleme ni moja, weka jiwe kukichwa. Haleluya, haleluya. Usitake watu wakujue, usitake kujitetea, ijapo unasingiziwa, ijapo unaonewa, ijapo unasemewa uongo, ijapo unashutumiwa, wewe usitaki kujitetea. Beba tu jiwe, tia kukichwa. Jiwe litaleta ufunuo. Benye kukudharau batakuja wanasema utusamehe.
Yakobo, Yakobo, Yakobo anaiba.